Maandiko. Lakini kitu ambacho tumeona Waislamu wamebaki na kulalamika tu peke yake. Sasa kwa sababu ameelewa Yesu ni Mungu, mwalimu wangu tuwe pamoja.
Ndio
Sasa shida yake ni huyu Yesu kama ndiye Mungu alituma mwana wake yupi?
mwana wake kabisa.
Usiwe na wasiwasi, tunakufundisha. Yohana wa kwanza 5:20. Nipe raha duniani.
Yohana wa kwanza 5:20.
Salamu kwa Sasaka hiyo.
Wacha tumpatie
Huyu mwana huyu wa Yesu ni nani? Yohana wa kwanza 5:20.
20.
Na amesema hivi ati Waislamu msikilize swali na vile itakavyojibiwa. Fanyeni hivyo, msikilize vizuri maandiko. Alafu 5:20 mwalimu wangu hujafika.
Yohana wa kwanza 5:20 inasema katika jina la Yesu, nasi twajua kwamba mwana wa
Soma. Soma. Aha. Ati sawa.
Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili
Teremuka. Naye huyo mwana ametupa akili.
kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
Ehe. Soma.
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Sawa. Maliza.
Huyu
Aya, mwalimu unanipotezea muda. Huyu mwana ambaye ni Yesu Kristo, huyu ndiye Mungu wa kweli.
ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Andiko ndio hiyo, jinyonge Sasaka. Nikwambia kanisani tunafanya Bible study, hatuendagi kulala. Sijui ni swali gani utaleta ambao Mkristo atashindwa kujibu. Kwa sababu ukiangalia hata kipindi cha kwanza cha huyu rafiki yangu Omari alitoa andiko akasema ati Yesu kama ni Mungu anaomba Mungu yupi? Akashindwa kuelewa lugha ya Mungu, huwezi ukaielewa. Mwalimu wangu mfano, nipe Qur'ani 32 aya yake ni ya 4.
Ndiyo
Sikiliza hiyo.
32 32
Hiyo ifute kwa Qur'ani. 32 aya yake ni ya 4 mwalimu wangu.
aya 4 inasema 32:4 inasema Mwenyezi
Kaifuta hiyo ndani ya Qur'ani. Sikilizeni, ati Mwenyezi Mungu huyo ni Allah.
Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake.
Sawa? Sawa. Teremka. Maliza.
Ninyi
Sikilizeni Waislamu, naambia ninyi Waislamu, nyinyi
hamna mlinzi wala muombezi isipokuwa yeye tu.
hamna mlinzi wala muombezi. Swali, anawaombea kwa nani? Yeye ndio Allah.
Wamechanganyikiwa,
Bwana msidungadunga. Omari ameanza kupindua kana.
amerudi pale, ameondoka, anakuja kuangalia haya,
Anaombea kwa nani wakati yeye ndio Mwenyezi Mungu?
amekuja kuangalia haya kama iko kwa Qurani.
Na akasema ati Mungu anakufa. Usiende huko, maana niko na maandiko mimi. Ni vile sauti imeniharibikia. Niko na maandiko ya kuonyesha. Mwalimu wangu, unajua huwezi kataa kwamba Yesu ni Mungu kwa kufikiria kwako ukiwa nyumbani ama ukila ugali huko nyumbani.
Ndio kabisa
Ukiingia katika maandiko huwezi ukakataa hilo.
kabisa, ndio
Mfano, mwalimu wangu, mfano huyu sasa amesema, amesoma Hesabu 23:19 usisome, akasema ati, ikasema Mungu sio nani?
si mtu.
Sio mtu. Akasema unaona Waislamu takibiri, Mungu hawezi kuwa mtu. Biblia ni yetu. 15:3 kitabu cha Kutoka Exodus.
Kutoka 15 Biblia neno lake Mwenyezi Mungu.
Wewe aya yake ni ya 3. Ukiwa na kanzu huwezi ukamwelewa Mwenyezi Mungu bwana. Huwezi ukaelewa.
Bwana
Yule hajavaa kanzu ati ni ya ibada. Leo kuna joto. Wewe unavaa kazi gani?
Bwana Bwana ni mtu wa vita, mtu wa vita, mtu wa vita, si mtu.
Soma. Sikiliza Bwana. Ati Bwana ni nani? Ati Bwana ni nani? Na huyo alisema Mungu sio nani? Tumwamini huyu ama tuamini Mungu?
Hawezi elewa lugha ya mbinguni huyu, ana roho.
Alafu kuna Biblia iko hapo mwalimu wangu.
Ndio
Kuna Biblia iko hapo inaitwa Injili. Hii hapa juu. Hii hapa juu. Hiyo Biblia nilipatiwa na mwalimu wa Kiislamu anaitwa Anwar, rafiki wa huyo. Sikiliza vile alinipatia Biblia ikamgonga wenyewe.
Kabisa.
Tito 2:13 soma hiyo.
Tito 2,
Ikwambie Isa ni nani sasa kajipange.
wacha ajipange, atajua mwenyewe.
Soma mwalimu wangu.
Tito 2.
Niko na sekunde mwalimu wangu.
Oh, wacha nifike pale mwalimu.
Tito 2:13. Wanasema ati Yesu hawezi kuwa Mungu, ati Isa hawezi kuwa Mungu. Nani kakuambia?
Tito 2:13.
Inasema
Tukingojea tumaini letu lenye baraka, kuja kwa utukufu wa Mungu wetu mkuu na Mwokozi wetu Isa, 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 Isa Kristo.
sawa. Ehe. Nani? Ati maliza. Kumbe Yesu ni Mungu.
Thubutu siku ingine.
Isa ni Mungu.
Kristo ni yenu, nyinyi ndio mmeandika.
Waislamu njooni kwa Yesu. Njooni kwa Yesu mpate kuokoka. Haya, naona mwenyekiti ako na kitu hapa kabla hujapanda. Mwenyekiti ana jambo hapa.
Habari yenu Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Waislamu walio hapa tuinue mkono. Tunaendelea kujibiwa kana Yesu ni Bwana na ni Mungu. Tunapoendelea kujua ukweli katikati ya Ukristo na Uislamu, hapa tunakuanga na support box ambayo inatusaidianga kulipa nyumba ambayo tunaweka hizi vyombo na kulipia mwalimu wetu wa Kikristo fare ya kuenda na kurudi pamoja. Kwa hivyo wewe ni Mkristo na kesho na ungependa sana kujua zaidi kuhusu Biblia na Korani, unaweza tusapoti hapa na kidogo ulicho nacho, tukaweza weka hizi vyombo na mwalimu akaenda na akarudi na tukaendelea kusikia mzuri pamoja. Kwa hivyo kama uko na 50 yako, 20 yako, 10, hatubagui, hatuangalii kwa kilo natoa. Unakuja unaweka tu, usisubiri uitwe, ukinguzwa nawe nguza box pamoja. Asante, wacha tuendelee na mada, muda unaisha.
Aya, Waislamu takbir. Waislamu takbir. Nimetoa Yohana 3:19. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nikauliza, kama Yesu ndio Mungu kwa imani yao, huyu mwana ni nani? Akarudi pale, ndio Yesu. Wewe umeshindwa. 1:14 Yohana.
1
14 Yohana
1:14 kitabu ni cha Yohana 14
inasemaje? Twende mwalimu wangu.
1:14 nimefika mwalimu, inasema 1:14 nimefika.
Inasemaje? 14 inasemaje?
Naye neno
Naye neno ambaye ni Yesu akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake
alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
kama wa mwana pekee. Swali, huyu baba ndio nani? Naye mwana ametoka kwa baba, huyu baba ndio nani? Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Sasa ametuambia baba ndio Yesu na Yesu ndio baba. Wakati Yesu asema hapana, mimi ni mwana, kuna baba. Wewe namna gani pastor? 2:21 Luka.
2:21 Luka inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Inasemaje? Maandiko inasema hata ilipotimia siku 8 za kumtahiri,
aliitwa jina lake Yesu,
aliitwa jina lake Yesu kama
kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
kabla Swali, huyu daktari aliyemtahiri Mungu Yesu, huyu daktari nani alikuwa amemuumba?
Nani?
Mungu anatahiriwa ako na miaka 2. Sawa eh? Daktari amekuja amemtahiri Mungu. Huyu daktari alikuwa ameumbwa na nani? Na Mungu ako na miaka 2. Takbir!
Allahu akbar.
Yaani hata umfanye Yesu Mungu haiwezekani. Madaktari wako Yesu ako na miaka 2. Wewe namna gani wewe? Haiwezekani hiyo. Yesu kuwa Mungu haliwezekani bwana. Ni kitu ngumu hicho. Wewe vipi mpaka pasta amecheka. Wamecheka hiyo kweli haingii kwa akili. Haingii kwa akili. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Qur'an, mwalimu wangu, andiko langu la mwisho nimalize.
Ipo
Qur'an sura ya 5 aya yake ni ya 75.
Qur'ani 5:75 inasema 5:72 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Anza 72. Naam. Inasemaje? Hii ndio imani ya Kiislamu, ndio?
Na tuteteleke kwa hiyo.
Aha.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema
Bila shaka wamekufuru wale wanaosema
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Yesu ni Mungu kwa mujibu wa Qur'ani, wamekufuru. Maliza.
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Hali ya kuwa Masihi alisema alipokuwa duniani, enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu.
enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu
Huyo ndio Mungu wa Yesu na ndio Mungu wetu. Na katika Biblia tumeona pia Yesu amesema kuna Mungu na Mungu wake ndio Mungu wetu. Kwa hivyo Qur'an na Biblia inakubaliana sisi na Yesu Mungu wetu ni ngapi?
mmoja.
Lakini hao walipoingia kanisani, Paulo akawadanganya, mnaenda motoni, mnaabudu Yesu. Mshindwe. Usiniangalie macho mbaya. Na nihurumia nini wewe? Waislamu takbir.
Allahu
Hebu Waislamu tuko wangapi hapa? Dakika zangu mbili naomba tuitumie kwa ajili ya support ya Waislamu. Angalia Wakristo hapo wamechanga 150. Hao Wakristo mpaka hiyo dini wamechoka nayo. Kasina Wakristo wamechoka na Ukristo.
Angalia Waislamu wachache tu ambao wako hapa. Tunafanya mchango hapo Waislamu 10, tunachanga 2000, 2000 mpaka 3000. Lakini Wakristo wote wamechanga shilingi 150 na wahurumia. Wamechoka. Wakristo silimuni tu. Wacheni na hiyo dini bwana. Naomba kwa ajili ya Allah, Waislamu ambao tumehudhuria hapa, alivyowaambia tumekuja hapa kwa ajili ya nusra. Naomba kila Muislamu inshallah, kila Muislamu mwenye kuwa na mahaba ya dini, mwenye kupenda da'wa, kila Muislamu kuna shilingi 100, 50, 500, 50, 100, 100, ili Muislamu uko naye kwa ajili ya mapenzi ya Allah. Muislamu tembea kwa ajili ya Allah. Mashaallah. Barakallahu fikum, jazakallah. Allahu barik. Barakallahu fikum, jazakallah. Barakallahu. Tufanye fanye haraka haraka. Sitaki nichukue muda, tutangaze mada ya kesho. Barakallahu fikum, jazakallah. Kila Muislamu tufanye fanye haraka haraka. Hata Wakristo toeni, lakini mkitoa Mungu awalipi mpaka msilimu. Motoni mnaenda tu. Lakini leteni. Barakallahu fikum, jazakallah. Leteni tu hivyo hivyo. Pote mbali. Lakini mjue si mkitoa mnaenda mbinguni. Mbinguni hamuendi ngo mpaka mseme la ilaha Muhammadi. Barakallahu fikum. Jazakallah. Allahu barik. Allahu barik. Kila Muislamu tembee inshallah kwa ajili ya Allah. Una 50 yako 100 ngapi Muislamu? Changia kwa ajili ya dini, tufanye jambo pamoja inshallah taala, na Mwenyezi Mungu atakulipa. Mada ya leo imefahamika, imeeleweka. Kuna swali moja imebaki eh? Asante. Kumbe zi mic tuko naye sana.
Unadhani ni ice cream hii ni microphone hii. Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi swali langu jepesi tu katika Biblia. Msikize vizuri Waislamu. Katika Biblia, maana mnang'ang'ana, oh, Yesu si Mungu, Yesu si Mungu. Katika Biblia kunalo andiko lolote linasema Yesu ni Mungu? Hivyo tu. Mimi hata sitaki kuchukua muda mwingi. Ndani ya Biblia kunalo andiko lolote linasema Yesu ni Mungu? Usiseme hakuna, walimu wakuja waseme hapo. Haya. Mimi nishamaliza eti. Nishamaliza. Wameanza mikwara ati hiyo ni New Testament. Hapana, nimesema katika Biblia. Unalo andiko lote Yesu Mungu? Haya.
Hiyo andiko ingekuwa ungekuwa shatoa. Tuone naamini Yesu ni Mungu. Hiyo andiko ingekuwa wangekuwa shatoa. Ina maana hakuna.
Hakuna.
Ina maana hakuna.
Hakuna.
Ingekuwa hiyo andiko lipo wangetoa. Maana wameikosa, wanauza je, iko? Hakuna. Nishajibu hakuna. Muda wangu sasa nishajibu. Hilo andiko hakuna. Hawa Wakristo, acheni wafundishe kitu kimoja. Hawa Wakristo kitu iliyowachanganya tu. Ukija kwa Yesu, Yesu afundisha yeye ni mtume na kuna Mungu. Lakini ukija kwa hawa, elimu yao yote wameibezi kwa mtume Paulo. Mtume Paulo ndio aliwafundisha hawa Yesu ni Mungu, na lazima angewafundisha hivyo ili awe ni mtume. Kwa maana Paulo ametoka Rumi, Yesu alikuwa Israeli, hawa katika wanafunzi wa Yesu wala hakuonana. Paulo alipokuja, because hii ni dola ya Kirumi, waweza kutawala dunia kimawazo yao kupitia neno la Mungu, akakuja akasema Yesu ni Mungu ili Paulo awe ni mtume. Kwa maana Paulo angesema Yesu ni mtume, haiwezekani mtume amtume mtume. Kwa hivyo ikabidi Paulo ajiite mtume, amuite Yesu Mungu ili Paulo awe ni mtume wa Yesu. Na Paulo alikuwa ametumwa na shetani. 12:7 Korintho wa kwanza.
12:7 Korintho wa pili kwenye kuandikwa
Paulo ametumwa na shetani. Hakuna mahali popote katika Biblia Paulo katumwa na Mungu. Ametumwa na Yesu, akasema ni mtume na Mungu, sio Yesu, sio Mungu. Ana ruhusa kutuma manabii. Twende mwalimu wangu.
12:7 Wakorintho wa pili mwalimu
Na Wakorintho wa kwanza. Wa kwanza. Twende haraka haraka basi.
12.
Na kusudi nisipate kujisifu kupita.
Na makusudi nisipate kujisifu kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili,
Asante. Kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa mwiba mimi Paulo katika mwili
mjumbe wa Shetani.
wa shetani. Kwa maana alikuwa ni mjumbe wa shetani. Alipokuja Paulo kazi yake ilikuwa ni gani mwalimu wangu?
Ndipo
Haraka haraka. Matendo ya Mitume 11:26.
Matendo ya Mitume, Matendo 11 11:26, Matendo ni ya Mitume inasema
Ya Mitume 26 inasemaje?
26, Matendo ni ya Mitume. Nimefika mwalimu, inasema
Inasema
hata alipokuja kumuona akamleta Antiokia.
hata ngapi umeanza?
26, 25, tuanze 25 anasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Asante haraka.
Hata alipokuja kumpata akamleta Antiokia.
Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi,
Ndio. Asante. Now na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza wapi?
na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo
Antiokia, baada ya kufundishwa na mtume Paulo.
Antiokia.
Paulo alipokuja akasema Yesu ndio Mungu, tena Mungu mkuu. Mwalimu wangu Tito 2:13.
Nipo Tito 2:13 nasema, tukitazamia tumaini lenye baraka na utukufu wa mafunuo yake Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Asante. Nani? Kwa hivyo Paulo alipokuja akasema Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tumuulize Yesu, je, Yesu wewe ni Mungu mkuu? 14:28 Yohana.
14:28 Yohana anasema,
Kwa hivyo ukimsikia mtu akisema Yesu ni Mungu, mtume wake ni mtume Paulo, sio Yesu. Twende mwalimu wangu.
14:28 anasema, mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Na mlisikia kwamba mimi Yesu aliwaambia naenda zangu. Asante.
Kama mngalinipenda
Kama mngempenda Bwana Yesu, asante.
mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
Kwa maana mimi Yesu naenda kwa Baba.
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Baba ambaye ni Mungu. Paulo asema hapana, Yesu ndiyo mkuu. Yesu asema hapana, Baba ni mkuu kuliko mimi. Kwa hivyo ukisikia mtu yote duniani akisema Yesu ni Mungu, mafundisho haya ameyatoa kwa mtume Paulo.
26:9 Matendo.
Hakuna mahali Yesu anasema Yesu ni Mungu. Maliza andiko.
26:9 Matendo inasema
Amepeleka kiporo hicho unapatiwa na mtengo. Twende.
nani?
Soma andiko basi.
26:9 inasema inasema kweli mimi mwenyewe
Inasemaje? Yesu, Paulo anasema kweli mimi mwenyewe
naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba
naliona katika nafsi yangu ya kwamba
yanipasa kutenda mambo mengi
inafaa mimi Paulo kufanya kazi mingi.
yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Kwa hivyo Paulo kazi yake alikuwa ni kumpinga Yesu. Yesu kwa mujibu wa Qur'ani, wa itikala Isa bin Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum. Yesu ni mtume, si Mungu.